Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Mimba za mapema kwa watoto wadogo zimekithiri sana, na taarifa zikajitokeza kwamba waziri pia ana wasiwasi na watu wengine wengi katika sekta hii ya elimu wanasema iwapo mkondo utakuwa ni huu, iwapo hali itaendelea kuwa kama ilivyo, tukienda kufungua shule watoto wasichana hawatapatikana mashuleni, kwamba idadi ya watoto wasichana itakuwa imeshuka sana, kisa wengi wao wamepachikwa mimba. Kingine, eh?
Lakini unajua Melody, kuna watu ambao wanatilia shaka bado ripoti. Kuna wale, how true is that report?
Unasikia kama eneo la Rongai hapa hivi Nakuru wanasema watoto ni 500 wale ambao wamebainika hapa pa Rongai, eneo ndogo sana, watoto ni 500.
Kuna watu wanatilia shaka bado. He? Melody, twende ajenda hapo mbele. Hapo mbele. Ehe. Hawa watoto 300 wa Rongai.
500.
500.
500.
Ukienda Western wako.
Wapo.
Ukienda Pwani.
Na hili tatizo lilianzia huku hivi.
Ai, Machakos.
Tatizo lilianzia Ukambani ambapo tulikuta watoto 4,000. Na ukumbuke hawa ni wale ambao wamepimwa. Inasemekana kuna wale ambao hawajapimwa. Sasa hawa ni hao ambao wamepimwa. Tetesi zingine zikaibuka sasa na kusema msiseme ni watu wazima tu ambao wanawapachika watoto mimba. Kuna wale ambao wanapachikwa mimba na wenyewe, kwamba baina yao wenyewe.
Hata wao wenyewe kwa wenyewe vijana.
But the big question is the situation at hand, at least corona imekuwa wake up call. Wazazi wafanye nini?
Hapana. Wachana, waziri amelaumu wazazi.
Waziri afanye nini? Ndio, that's the point. Waziri amesema wazazi ndio wamelala darasa.
Waziri wa elimu amesema kama watoto wanapachikwa mimba, mzazi ndio wakulaumu.
Amesema wazazi hawajawajibika.
Hawawajibiki. Mbona wakati walikuwa shule walikuwa wapati hizi mimba? Lakini leo tumewapatia wazazi kuanzia mwezi Machi, watoto wetu hawatarudi wakiwa vile ambavyo tuliwapatia.
Ni mimba left, right and center.
Magoha anatulaumu sisi wazazi. Profesa mzima.